Kibangala, Faisal Salum Abdallah.
Katika mchezo wa Yanga na Singida Big Stars ambao ulichezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa na Yanga aliibuka na ushindi wa goli 4-1. Yanga alipiga mpira mkubwa mno, na katika mchezo huo ilizaliwa pasi maarufu ya Feitoto ambayo inaitwa no look pasi, pasi ya Feitoto aliyoitoa pasi na kuangalia, na pasi hiyo ilifananishwa na mchezaji Gaucho. Watu wakawa wanasema Fei ni Gaucho mtupu. Sasa mambo yamejirudia kama yale, lakini haya ni tofauti. Katika mchezo wa Singida Big Stars na Simba ambao umechezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, goli la Pape Ousmane Sakho limetajwa kuwa ni goli bora la msimu huu wa mwaka wa 2022 2023. Mashabiki wa Simba wamekuwa wakitamba na goli la Pape Ousmane Sakho. Feitoto, mchezaji wa Yanga ambaye kwa hivi sasa yuko nje ya uwanja, amewakumbusha mashabiki wote kwamba katika mchezo wa Singida Big Stars pia ilizaliwa no look pass. Feitoto katika Insta story yake ameshare kipande cha video kinachoonyesha anatoa no look pass katika mchezo dhidi ya Singida Big Stars. Ameshare video hii mara baada ya kuzaliwa goli la Pape Ousmane Sakho. Hii ikawa inatafsiriwa kwamba anawakumbusha mashabiki wa soka hapa nchini katika mchezo wa Singida Big Stars ilizaliwa no look pass, na safari hii inayofuata imezaliwa goli bora la msimu ambalo ni la Pape Ousmane Sakho. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.